Tuna mzee wetu ambao amefikisha miaka 68 na ni vizuri tuweze kumjua mzee wetu anaitwa nani, kwa sababu ni baba wa familia. Atuambie anaitwa nani, anatoka wapi, na atajitambulisha peke yake, na maswali mengine tutaenda kumuuliza. Asante sana, karibu sana mzee. Mzee, unaitwa nani?
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa jina la Ekyochi Gaston Wambokani Milingita. Mimi nimezaliwa katika kijiji cha Kimanga pale Baraka, zone ya Fizi. Hapo ndo nimezaliwa mimi. Na baba anaitwa kwa jina la Mbokani Lutombo Milingita. Ya.
Asante sana, tumeshukuru kusikia hivyo, na leo tunasherekea sikukuu yako ya kueneza miaka 68. Unaweza ukatuambia safari yako ilikuwa namna gani mpaka kufika umri huo na kitu gani umekifanya? Maana si rahisi kufikisha miaka 68. Hongera sana mzee wangu, na utuambie kidogo safari yako ya maisha ilikuwa namna gani mpaka leo tunasherekea sherehe kubwa sana hapa kwetu Denmark ya miaka 68 umefikisha leo. Unaweza ukatuambia kitu gani kidogo? Siri ni nini?
Kwa kweli nashukuru sana. Yaani jinsi umemalizia ndugu journaliste, nikwambie siri ni nini? Kwanza siri ya kwanza ni kujua Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo siri ya kwanza. Umtii kwanza Mungu na utii sana vizazi vyako. Usikie sana ushauri wa vizazi vyako. Na cha pili ni wewe mwenyewe, maana mwanadamu mwenyewe ndo ana maisha yake mikononi. Ukitaka kuharibu maisha yako utaiharibu, na ukitaka kutengeneza maisha yako unaitengeneza. Ya, ndio hivyo.
Asante sana. Una watoto wangapi mzee? Kwa umri wako wa miaka 68 una watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Asante sana, nashukuru, swala nzuri mno. Mimi kufikisha hadi miaka 68 nina watoto 10. Katika watoto 10 wote wako wazima, ila wawili wamefariki, maana walikuwa wote 12, lakini wawili wamefariki, nimebaki na watoto 10. Watoto watano wa kike na watoto watano wa kiume.
Una wajukuu wangapi?
Wajukuu kweli ninao wajukuu wengi, na labda kesho kesho kutwa nitapata vichukuruza. Wajukuu wote kwa jumla ninao 30, 30 vijukuu, wajukuu wangu hao ambao ninao katika hiyo miaka.
Asante, asante sana mzee. Nafikiri kwamba una historia ndefu sana ya maisha yako ya kutuambia, na nyinyi wazee ndio tunahitaji sana kwa sasa hivi.
Nashukuru.
Mzee, unaishi Denmark, Europe. Ukiangalia miaka 68 na jinsi unavyoonekana, unaonekana kijana sana kufuatana na umri huo. Labda kuna siri, umetuambia siri kwamba kumtegemea Mungu ni vizuri, lakini hata wazee wengine tulioacha huko Afrika wanategemea Mungu, lakini wewe unaonekana kijana kabisa. Labda kuna kasiri kengine ambayo unaweza ukatuambia, ama namna gani, ama ni kuridhika tu na maisha mzee. Karibu sana kama una la kuongezea siri ya maisha.
Ya, asante ndugu journaliste, kwa kweli hamna siri yoyote. Mimi nimewahi kucheza mpira sana na mpira umejenga sana mwili wangu. Na cha pili, nilikuwa mtu siko mshabiki sana wa kula vyakula vya kama hivi ambavyo vinatengenezwa tengenezwa. Mara mingi mimi ni mshabiki wa kula mamboga boga, eh? Ndo chakula changu zaidi, yani mamboga mboga yale ndo natumia sana hadi sasa hivi.
Yaani unaweza, mimi kwa nyama sasa hivi nyama labda naweza nikala baada ya miezi 6 ndo natumia nyama kwa mwezi mmoja, ila sio zaidi.
Asante sana mzee, nafikiri kwamba una historia nzuri na ushauri wako ni mzuri sana. Ni vigumu sana kwa sisi kizazi hiki kufikisha miaka kama hiyo ya kwenu. Tunakufa mapema sana vijana wa sasa. Ushauri gani unaweza ukatutolea na sisi ili siku moja tuweze kufika miaka 68 kama wewe?
Asante sana, nashukuru mwanangu, ndugu journalist. Kweli hiyo ni kweli. Ni kama vile nimeweza kuelezea hapo mbeleni kwamba kila mwanadamu anayo maisha yake mikononi. Ukitaka kuiharibu unaiharibu mwenyewe. Ni kama maana mimi Mkristo, maandiko yanatuambia sisi kwamba kuna wanafunzi walipenda kwa kumjaribu mwalimu wao, wakimwambia kwamba tuna ndege mkononi, hebu mwalimu, unaweza ukatuambia hii ndege tayari imeshafariki au bado ipo? Lakini mwalimu alichekelewa wale vijana na akamwambia, nyinyi watoto mnanijaribu. Akawaambia maisha yenu mnayo nyinyi, yani maisha ya hiyo ndege, nyinyi ndio mna maisha ya hiyo ndege. Kwa hiyo ushauri ambao naweza nikapatia wa vijana zaidi ni kuzingatia sana ushauri, na wao wenyewe wachunge uzima wao, maana uzima wao ni wao wenyewe wanao. Kama mimi niliohifadhi uzima wangu na zaidi nikifata ushauri wa wazazi wangu. Ya hilo ndo naweza nikasema tu.
Asante sana, nimeshukuru sana mzee, na tunakutakia sherehe nzuri ya miaka 68. Na naona kwamba kwa nguo yako una alama fulani hapa, hiyo t-shirt ya ndani. Hiyo ni t-shirt ya aina gani mzee? Tunaweza tukapenda tujue kidogo, utuambie hapo.
Ya.
Wanaandika Denmark, Scandinavia, Europe. Kwa nini umevaa t-shirt hiyo? Kwa kumalizia kidogo, wewe ni nani tena katika mambo hayo, kwa sababu ina alama fulani hiyo t-shirt.
Ya. Ya. Ndio. Katika mila zetu za Kibembe mimi mwenyewe nimeshasema kwamba mimi ni Mbembe. Na katika mila zetu sisi huwa tuna misali moja inasema kwamba asiyetambua kwao ni mtumwa. Kwa hiyo mimi ni Mbembe, na hii alama hapa inaonyesha kwamba mimi ni mzaliwa wa zoni ya Fizi, Mbembe halisi wa baba na mama. Sio kama wengine siku hizi labda akiwa sehemu nyingine ndo anajipoteza. Mimi kabisa ni eute. Kibembe tunasema eute, ndo mimi.
Asante sana mzee kwa maneno mazuri, na tunakutakia sherehe njema. Mungu aendelee kukubariki ufike zaidi ya miaka 100, maana bado tunakuhitaji sana sisi vijana ili tuweze kupata mashauri zaidi.
Asante.
Asante sana na Mungu aendelee kukubariki.
Asante.
Amena.
Amen.